Mpendwa, shalom. Nina video mengi kwa sasa ya kuongea na naongea kwa mwelekeo tofauti tofauti wa maisha, mazingira na maisha ya kila siku. Kuna vipindi vingi ambao watu wanapitia, maisha mengi ambao watu wanapitia, nyakati tofauti ambazo watu wanapitia na zinaweza kuwa kama changamoto, pia zinakuwa kama shule, zinakuwa kama fundisho, zinamjenga mtu na kumuhimiza na kumfanya awe mtu mzima kwa namna ya kuamua na namna ya kuona. Mara nyingi shetani na watu wanaotumiwa na shetani au na walio na moyo unaojaa mabaya au moyo usio na wema, wanapenda kuacha wengine katika nyakati ngumu. Wanasema ya kwamba watakomea hapo ili tuone yale ambayo yatatokea. Na kwanza walikuwa nafikiri ya kwamba wangeenda mbali, wangeendelea, wangefika mbali. Na sababu hii jambo inatokea hii mbaya, sasa ni wakati wa mimi kuwatazama ili nione anguko lao na nione wapi watapata mlango wa kutokea ili wafikie kujikwamua na kuendelea gisi mara kwa mara wanaongea kwamba wataendelea na watafika. Sasa hayo ni maswali ninajiswali sana. Kwa nyakati za hivyo, watu wanaweza kufikiria msaada kwa wengine, na hasa wengine walio watu wa karibu, na wakati mwingine waliotegemewa, na wanafikiriwa ya kwamba kwa jambo hili, kwa jambo lile, kwa jambo hili wanaweza kuwa mlango wa kutokea au jibu ya kutokea. Lakini katika moyo wao na katika mazingira au nyakati zinafanya watu hao wasiwe msaada. Wengine wanaweza kuzimu hata simu. Wengine wanafika wanawaepuka ndugu zao, hawakaribii tena, wanawakimbia kwa sababu wao katika nyakati ambazo zinafanana, wanasema nyakati za sitofahamu, nyakati zenye hazieleweki, nyakati zenye hazina majibu, nyakati zenye hazionyeshi mwangaza, nyakati zenye zinaleta mashaka kama aibu inaweza kutokea. Sasa watu wengi wanawakimbia ndugu zao. Sasa mtu mmoja akaniambia, nikaenda mbele za Mungu. Haikukuwa juu nimwambie Mungu neno, nilienda mbele za Mungu ili nijiswali maswali. Kwa nini basi watu wana tabia hii? Ni watu wasio waaminifu, ni watu walio na wivu wa moyo. Sasa wakati wa wengine wangefaulu, wao wanangoja wengine washindwe au waanguke katika mitego, na wao wangefanana kuwa jibu hapo, lakini wanawaepuka hapo ili wawakomeshe. Hawa nao ambao wanangojelewa kukomeshwa hawajakuwa na kosa, lakini kuna tatizo fulani, kuna wivu fulani kati ya hao na hao wengine. Sasa huyu mtu akaniambia, nikaenda mbele ya Mungu nikaanza kujiswali maswali, kwa nini watu wa aina hiyo wapo? Kweli sina jibu na sina mlango wa kutokea, lakini ninajiuliza maswali, jibu gani itatokea? Jambo hili likifika na watu hao wamefunga milango na wengine wakaniepuka wakakimbia, wengine wakafunga simu zao, kitu hichi kikitokea itakuwa aibu kubwa. Sasa akasema hivi, Tazama katika kitabu cha Isaya. Isaya sura yake ya 55 mstari wa 8 na 9 yake. Acha nifunue hapa nisome neno hilo. Isaya 55 mstari wake wa 8 hadi 9 inasema hivi. Kwa Biblia yangu ya Kifaransa hapa inasema hivi. 8. Car mes pensées ne sont pas vos pensées et vos voies ne sont pas mes voies, dit l'Éternel. Tisa. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voies sont élevées au-dessus de vos voies et mes pensées au-dessus de vos pensées. Niliposikia hii ninasikia kufarijika kidogo. Wakati mwingine mtu anaweza kuona esheke, kushindwa, anaona aibu kwa jambo ambalo linataka kutokea, na wakati mwingine anakosa jibu mwenyewe na anaitafuta kwa walio karibu na wanaofanana kuileta jibu hiyo, hawampi jibu. Lakini hapa Mungu anaongea kwa maswali ya ule mtu amejiswali mwenyewe. Kwa nini watu wana tabia hii? Sasa hapa Mungu anaongea hivi, anasema 8, sababu mawazo yangu sio mawazo yenu na njia zangu si kama njia zenu, asema Bwana. Wanaongojea wengine waanguke wajue kama mawazo ya Mungu na mawazo ya watu ni tofauti. Wakati Mungu anaruhusu aibu imkamate mtu, kumbe ni pale anaruhusu mlango wake kufunguka sasa. Wakati mtu anapoteza tumaini, anaandaa kumuinua sasa. Lakini watu katika mawazo wanangoja wengine waanguke. Mpendwa unayenifata, tabia hiyo sio nzuri. Kwa nini mshangilie kushindwa kwa wengine? Hawa hawana makosa, lakini hawana pa kufika na hawana nguvu za kufika. Wamefungiwa milango, ndiyo maana hawakufika, lakini wao wana haki kuliko wanaofika, kuliko wale ambao wanafanana kuwa na funguo za milango. Sasa mawazo ya Mungu na mpango wa Mungu na njia za Mungu hazikufaki. Kama unajiandaa kumcheka mtu hapa au kwa hayo mambo, ujue kesho ataenda mumakubwa kwa hayo hayo wewe umependa kumcheka. Atakuwa mkuu sasa kwa hayo hayo, sababu hapo amefunzwa na baada ya kujifunza amekomalia somo. Ndio maana Biblia inasema hivi, vivyo hivyo njia, mawazo ya Mungu sio mawazo ya watu, na njia zake Mungu si kama njia za watu. Hapo nitakata kidogo ili unifuate kwa video ingine na kuja baada ya hapa, lakini nitakukazia mpendo, nyakati ambazo watu wateule, watu ambao wana wito, wana mipango pamoja na Mungu, usishangilie eti wameshindwa, lakini kaa chini utafakari, waombee Mungu ili milango ifunguke. Na kama utakaa kwa kuwacheka, ujue kesho utachekwa na wewe ndiye utaaibika, sababu mtu ambaye anatembea na Mungu kwa mpango fulani, kwa wito fulani, hazamaki.
Biblia inasema vizuri, watapita kwa maji lakini maji haitawameza iwaporomoshe, na watapita katika moto lakini moto hautawateketeza. Sababu gani? Wako pamoja na Bwana katika mpango wa Bwana na kwa wakati wa Bwana. Ninajiswali maswali lakini neno la Mungu limenijibu. Nimejibiliwa wapi pangine? Katika kitabu cha Zaburi 139 na mstari wa 23. Zaburi 139 na mstari wake wa 23. Inasema hivi, Zaburi hiyo inasema hivi, mstari wake wa 23 inasema hivi, bali Sonde-moi, ô Éternel, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Kuna watu wanaweza kujaribiwa na wanafanana kama wamedhibiliwa, lakini mbele za Mungu wanamuita Mungu ili wadhihirishe ushirika wao, urafiki walionao na Mungu, ya kwamba wao si wanafiki, wangali katika wito, wangali pamoja na Mungu. Sasa wanamwambia Bwana hivi, wanamwambia Mungu hivi, pima, unijaribu, unipime, unipekue, unipeleleze. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Ninakuruhusu pekua moyo wangu, na kuruhusu penya ndani ya moyo, tafuta, cheua ndani ya moyo wangu, ili ujue, ufahamu. Kuna watu mioyo yao inamtegemea Mungu, inamjali Mungu, inamtazamia Mungu, na mbele ya Mungu haina unafiki, na Mungu anayekubali na kuhakikishia mioyo hiyo, maisha ya watu hayo hayaishi kwa hayo ambapo mmewatupa, mmewaacha, mmewasahau. Wataendelea, kama sio kwenye mnawaona, ni kwenye hamtawaona mahali pengine, lakini wataendelea. Sasa ni vizuri wewe usijua mawazo ya Mungu, fungua mlango wako ili iwe njia kupitia kwa wengine, na ukiufunga kesho utajuta. Asante kwa kunipokea, asante kwa kunisikia. Mungu akutendee mema.